بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia البيت النبوي وقفات وتأملات، na tulifikia الوقفة التاسعة، تمشيه صلى الله عليه وسلم وسهره مع أهله. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo alikuwa akifanya na wake zake, alikuwa akitoka na wao matembezi, akitembea na mazungumzo ya usiku. قال من حسن معاملته صلى الله عليه وسلم وتودده وتلطفه المشي مع زوجاته ليلا. Katika muamala mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba kwa wake zake na upole, alikuwa akitembea na wake zake wakati wa usiku. Wasahar ma'ahunna ahyanan, kama tulivyowahi kugusia kuwa wakati mwingine akikaa na mfano Aisha radhiallahu anha usiku akizungumza. Alhamdulillah. Kama jaa fi hadithi Ali ibn al-Husayn أن صفية زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنها جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوره في اعتكافه في العشر الأواخر من رمضان. علي بن الحسين aeleza kuwa Safiya bint Huyay radhiyallahu anha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amemjuza na kumpa habari kwa siku moja alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika itikafu katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, kaja kumtembelea mume wake msikitini. Qala fatahaddathat indahu saa, asema Ali ibn Hussein akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi pale. Thumma qamat tanqalibu ay tarji'u ila baytiha, faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'aha yaqlibuha. Kisha Safiya baada ya mazungumzo na Mtume sallam akaondoka kurudi nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na yeye kumsindikiza. Ilikuwa ni wakati wa usiku, kuna kiza. Hata idha balaghat bab almasjid inda babi Ummi Salama, alipofikia mlango wa msikiti ambao uko karibu na mlango wa Umm almu'minin Ummi Salama radhiyallahu anha, marra rajulan min al-ansar, wakapita watu wawili katika Ansar. Fasallama ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakamsalimia Mtume sallam, kisha wakaanza kutembea haraka, ondoka.
Wamuona Mtume sallam amesimama na mwanamke, wakamsalimia wakapita haraka. Faqala lahuma ala rislikuma, tartibuni, subirini, inma hiya Safiyatu bint Huyay, huyu ni Safiya binti Huyay mke wangu. Yani msije mkafikiria ni mtu mwingine, kilikuwa katika kiza. Na hapa kuna mafunzo makubwa sana. Muislamu hatakikani ajiweke mahali ambapo itakuwa ni sababu ya yeye kutuhumiwa, kwa sababu sisi tuishi katika wakati wa watu ambao hawajali. Naweza kumwona mtu amejiweka katika hali ambayo atatuhumiwa, lakini anasema kwani mimi najali watu wakisema? Wewe jitengeneze, jiweke katika hali nzuri, wewe huja kuwa mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ala rislikuma inma hiya Safiyatu bint Huyay, faqala subhanallah ya Rasulullah, subhanallah. وكبر عليهما، أي هذا القول من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكيف يشك أحد فيه؟ Nani atakuwa na shaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Subhanallah, sisi tukudhanie wewe vibaya ya Rasulullah. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، Mtume sallallahu وكسم إن الشيطان يبلغ من الإنسان مبلغ الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما شيئا. Hakika sheitani hutembea katika mwili wa mwanadamu matembezi ya damu, njia za damu, kumtia wasiwasi. Na mimi nimechelea na kuogopea asije akatupa kitu katika nyoyo zenu, ikawa ni sababu nyinyi kunifikiria vibaya, na baada ya hapo itakuwa ni sababu ya wao kufanya nini? Kukufuru, waliyadhu billah. Al-Imam Ibn Hajar rahmatullahi alayhi استنبط فائدة طيبة جدا، قال خشي النبي صلى الله عليه وسلم عليهم الكفر. Mtume sallam aliwaogopea wasije wakakufuru, kwa sababu mtu akimtuhumu Mtume sallam katika jambo kama hili atakufuru, waliyadhu billah. Ashahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na mke wake Safia akatembea naye kumsindikiza katika wakati wa usiku. وجاء عند البخاري كذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان بالليل سار مع عائشة يتحدث معها. Alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم ikiingia usiku wakati mwingine akitoka na Aisha radhiallahu anha akitembea naye usiku, atembea arudi nyumbani. Na hii ni ikiwa ile sehemu unaoishi na amani, basi ni jambo zuri. Mara moja moja mtu akatoka na mke wake wakatembea, la basi, na ni jambo la pendekezo. Ama ikiwa hakuna amani, usijitie kwenye mitihani. Kuna baadhi ya sehemu ukatoka ukatembea usiku ujitafutia balaa, mara ukavamiwa, mara ukakutana na watu wasiokuwa na adabu. Kwa hivyo kule kutembea usiku pia yatakikana katika hali ya hizi za huko, haswa huko kwetu, uchunge kwenda wapi. Ikiwa sehemu ina wevi wevi hivi, we mwenyewe kwa mfano waishi sehemu na mtaa wenyewe ni hatari, shawacha nikatembee bwana, wajitafutia balaa. Sasa mfanyeje? Na nataka kufanya hili jambo kama Mtume sana, keti nyumbani upige story usiku. Pia hili alifanya Mtume sana, zungumza na mke wako, furahisha, nenda mazungumzo katika wakati wa usiku. Hii pia alifanya Mtume sana. Na ikiwa ni sehemu ambayo waweza kutembea, waweza mara moja moja ukatoka ukafanya walking kidogo ukarudi nyumbani. Ni jambo ambalo lamfurahisha yule mke na wewe pia wapata furaha katika hilo. Hili alikuwa akilifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alwaqfatu alashira تقربه صلى الله عليه وسلم من أهله ببعض الأفعال اللطيفة.
Kuna mambo madogo madogo Mtume sallam alikuwa akiyafanya, waweza kuyaona ni madogo, lakini ilikuwa ni njia ya kujikaribisha na wake zake ili yale mahaba yazidi katika nyumba. Min jamili muamalatihi sallallahu alaihi wasallam hirsuhu ala at-taqarrub min zawjatihi radiyallahu anhunna. Katika muamala mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake, Mtume sallam alikuwa na pupa sana ya kujikaribisha kwa wake zake. Wallahi lau kama utasoma muamala wa Mtume sallam na wake zake, alafu uangalie hali yetu katika mujtamaa, utakuta kuwa yale mambo alikuwa akiyafanya Mtume sallam, lau kama mtu leo atayafanya aonekana kama huyu bwege huyu, afanye vitu gani sasa hivi, ndio nini hivi? Na hili si upande wa wanaume tu, hata upande wa wanawake huambizana haswa, usimuonyeshe wampenda yule alafu atakudharau. Tuonyeshane nini sasa? Kila mmoja amuonyeshe mwenzake, mimi sikupendi na kuchukia. Kwa ndani ya nyumba ni kutukanana tu na fujo na nini, mimi pia hivi, mimi vile, fujo ndani ya nyumba. Ndio nyumba hii ya balaa na vituko na maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya mambo waweza kuiona ni madogo, lakini athari yake ni kubwa sana katika kuleta mahaba ndani ya nyumba. Wa min dhalika annahu sallallahu alaihi wasallam kana yattaki'u ala Aisha radhiyallahu anha kama jaa anha annaha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana haid. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka kichwa chake katika mapaja ya mkewe Aisha radhiallahu anha. La la, nenda katabikishe kule nyumbani, utaonekana le kunani tena, yajaje haya, babake fulani mkuaje? Mtume sallam alikuwa akifanya, kwa nini nani? Mtume sallam alikuwa akifanya alayhi salatu wassalam. Aisha radhiallahu anha asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akinitegemea, maana akiweka kichwa chake katika mapaja yangu, wa ana haidh, na mimi niko katika hali ya haidh, ada yake ya mwezi. Na hili pamoja na kuwa ni sababu ya kuleta mahaba baina ya mke na mume, fihi aidan mukhalafatun lilyahud alladhina kanu la yaqrubuna alhaid. Wale mayahudi walikuwa hawamkaribii mwanamke akiwa na haidh, bali ana sehemu yake haswa, awekwa kando ya nyumba, hawali na yeye, hawakai na yeye, hawafanyi chochote na yeye. Ikiwa ni wakati wa haidh, basi wewe mwanamke utakaa kando kule. Hawa ndio leo watufundisha sisi eti haki za wanawake, na hii ndio dini yao. Mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi wamchukulia ni mchafu, huyu hafai hata kula naye. Kwa hivyo hata kule kulala na yeye katika sehemu moja pia hawafanyi hivyo, bali aweza kuwekewa chumba chake kando, ikiwa wakati huo akae huko kando, mbali na watu, ala peke yake, kila kitu peke yake. Hili walikuwa wakifanya Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa khalifu katika hilo. Alafu leo watu waje kutuambia ati wale ndo enua buku kubwa how to love your wife. Buku kubwa hii. Hebu soma uone mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma uone. Ushawahi wewe kuweka kichwa chako kwa mkewe nyumba yako? Ushawahi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya alayhi salatu wassalam. ومن تقربه كذلك صلى الله عليه وسلم أنه كان يجعل أزواجه يمشطون شعره ويرجلونه. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujikaribisha kwake kwa wake zake, alikuwa akiwaacha wake zake wakimchana nywele zake. Bwana mchane nywele hivi, mchana zile nywele. Waweza kuona ni kitu kidogo, Lakini wallahi athari yake ni kubwa sana katika kuleta mahaba ndani ya nyumba baina ya mke na mume. Mengi haya kama tunavyotaja, mtu anaweza kusema sasa mambo gani haya? Haya mnaona mambo gani haya? Yalifanya hakuna mfano wa nyumba zilizokuwa na furaha kama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe basi unaye mmoja, Mtume sallam alikuwa nao 9 na wote wa furaha ndani ya nyumba zao, 9 wote wana raha kabisa, alhamdulillah. Kwa alikuwa akiwapa kichwa chake kama jaa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha anna qalat la yudkhilu alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'sahu wa huwa fi almasjid fa urajjiluhu. Sababu mlango wa nyumba ya Mtume sallam ulikuwa msikitini waelekea. Kwa Mtume sallam wakati mwingine akiingiza kichwa chake peke yake, na Aisha radhiallahu anha akimchana nywele, kisha rudi zake msikitini alayhi salatu wassalam. وكان بيت عائشة رضي الله عنها مطل على المسجد يدخل النبي صلى الله عليه وسلم رأسه إليها فتمشط شعره صلى الله عليه وسلم. Sababu mlango wa nyumba Aisha ulikuwa ni hapo hapo msikitini, fungua msikiti. Kwa Mtume sallam alikuwa akiingiza kichwa chake tu nyumbani kwake akimchana, kisha akitoa kichwa chake alayhi salatu wassalam. موقف عائشة رضي الله عنها هذا فيه تأمل للنسوة في هذا الخلق الكريم. هي موقف عائشة رضي الله عنها hapa alieleza, ndani yake kuna ibra kwa wanawake katika hii tabia njema tukufu aliyokuwa nayo Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. فظهرت آثار تحببها لزوجها صلى الله عليه وسلم بخدمتها له وتقربها منه وبعنايتها بتفاصيل حاجياته، وهذا لا ينقص من كرامتها ولا يقلل من شأنها ولا يكون أبدا سببا في تسلطه عليها كما قد يخطئ البعض الظن. Hapa aeleza maneno muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa, man ahabbu nnasi ilaika ya Rasulullah, ni nani ambaye wampenda zaidi kuliko watu wote ya Rasulullah? Akijibu nani? Bila ya kuelekea kulia wala kushoto, Aisha. Aisha. Famina arrijali ya Rasulullah, abaha, ikiwa ni katika wanaume basi baba yake. Lakini akiulizwa swali mutlaqan hivi hivi, nani unayempenda zaidi? Asema Aisha, mkewe Aisha radhiallahu anha. Kwa nini hapa aeleza asema yamedhihiri au imedhihiri athari ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda Aisha kwa sababu ya khidma kama hizi alizokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujikaribisha kwa Mtume sallam kwa mambo kama haya ambayo mtu aweza kuyaona ni madogo. Alikuwa na inaya akishughulika mambo ya ndani kabisa Mtume sallam, mpaka mfano wa jambo la kumchana nywele na nini, vitu ambavyo waweza viona vidogo. Sasa ikiwa iweza kufikia huko, huwa yale mambo mengine atakuwaje? Kama kumpikia, kumfulia, kumfanyia mengine, yale atakuwa mimbabi aula. Na wala hili halishukishi hadhi ya mwanamke, halishukishi hadhi ya mwanamke, wala halifanyi jambo lake likawa ni dogo, si chochote, la, wala haliwi ni sababu eti ya mwanamume kumsaliti au kusalitishwa juu ya mke ikawa atakuwa yuamfanyia kibri na nini. Si kweli kama wanavyodhania baadhi ya watu dhana hii mbovu. Mwanamume ameoa nyumbani, aletiwa vituko tu. Mpaka imekuwa sasa hivi katika mujtama watu huona kuwa kuoa kutafuta matatizo, kuoa kutafuta matatizo. Sababu akiangalia kila alioa apata tabu, yule yule apata tabu, si afadhali nikae tu hivi hivi. Mwisho jamaa husema hivyo. Lakini si kweli.
Yatakikana mtu akiingia katika ndoa apate utulivu. Si wewe uko nyumbani huko mtoto wa kike afundishwa, mkienda kule usikubali, usikubali, usikubali nini? Ati sijui akiingia waambiwa sijui nenda kampokee, usikubali, jifanya hata hujui kama anaingia. Sawa sawa. Alafu nyumba itakuwa na furaha. Kwa namna hiyo itakuwa na furaha. Aisha radhiallahu anha, wallahi ukitaka kujua namna alivyokuwa na umakini sana katika kumshughulikia Mtume sallam. Mtume sallam yuko katika firashul maut, aingia Abdurrahman bin Abi Bakar na mswaki. Hakuzungumza Mtume sallam, aliutizama ule mswaki. Aisha akamwambia, wautaka ule mswaki? Akaishiria tu kwa ishara tu, ashaelewa. Leo aingia mwanamume ndani ya nyumba akatikwa na jasho kweli kweli, basi glasi ya maji mama, salala, mpaka sema niletee maji. Haya, ngoja. Mwanamume akae pale, anasahau mke huyo. Hii tabu hii sasa. Si kwa ishara tu atokwa na jasho antoka, pengine kazi yake ni ngumu kule nje nini, arudi ndani hanletee na maji kwa maneno haswa, anasema bado wewe guta uelewi. Sasa wewe mwanamke gani wewe? Ngoja atakuja mwingine atakufundisha adabu. Huwa kumbe yuangaliwa hivi mwanamume, angaliwa hivi. Hali za watu wengine waishi dhiki. Ndio yale wale wazee wakwambia pale waoa sasa. Ingelikuwa watu waseme hivi, mmekubali kubeba matatizo yangu niatie ndani ya nyumba yangu, yantoe roho yangu. Nakubali. Unkubali, nakubali. Waitikia nakubali. Abeba matatizo huyo akamtoe roho kule nyumbani. Ah bwana, si sawa. Hebu mwanamke kaa nyumbani, tulia, mwangalie mume wako vizuri, na uwe na mfano mzuri kwa Aisha radhiallahu anha, na vipi alikuwa akipendwa na Mtume sana, kwa sababu haya mambo ni madogo. Eti aona yeye ni mjinga, mumewe akiingia wataka nini, nikupikie nini, nikufanyie nini, pole kama umeudhiwa huko nje nini, haka maneno mazuri, hata pengine labda si kwa chochote, maneno tu haya. Maneno mwayaona mazuri madogo ayochukulia yaweza kumfanya yule bwana aweza kuwa hana kitu, lakini rais bila nchi, yuko nyumbani amekaa mwenyewe, utafikiri hakuna kama yeye. Mwanamke akiwa mwema, ama yuanza tu kuingia matatizo na kelele, nyumba itakuwa na utulivu. Wa min su'i nasihati allati tatanaqaluha ba'd an-nisa'i wa tushayyi'uha fi wasa'il at-tawasul al-ijtima'i عدم الخضوع للزوج بشيء أو إظهار المحبة له. Katika nasiha mbovu ambazo wanawake baadhi ya wao hutumiana kwa wengine katika hizi wasailu tawasul, kama WhatsApp na nini, hii mitandao hii, kuwa mwanamke asikubali kuwa mnyenyekevu kwa mume wake au kudhihirisha kuwa ampenda, lianna dhalika yutihu lahu at-tasallut alaiha, kwa sababu ukimfanyia hivyo basi ndio wampa nafasi awe juu yako, awe nini kama musallat alaiki, akuzogome na maneno, awe na kibri juu yako. Usijifanye dhaifu wewe, usikubali, usikubali. Na wengine husema so, kisha wakatumiana zile message, mwanamume akija nyumbani mfanyie hivi, mfanyie hivi, yani vitimbi tu vya kumuudhi. وهذه من النصائح التي تحرض الزوجة على زوجها مما لا شك أنها مدمرة للأسرة. نصيحة kama hizi ni za kuvunja majumba, si za kuunganisha majumba na kuleta furaha. Usiambiwe ukakubali mwanamke. Waongo hao wanaokuambia hivyo. Kuna wanawake kazi yao kuvunja majumba ya watu tu kwa maneno kama haya. Akija wewe mfanyie hivi, mimi simfanyii, sikubali, ndio mbona kwangu hawezi kufanya lolote yule. Sasa mimi simfanyii hivi, simfanyii hivi. Na kama yuwataka mpaka afanyie hivi ndio mimi nitamfanyia hivi. Ni hivyo. Sasa raha gani iko katika nyumba kama hiyo?
Ndio ukaona wengine wakioa wakonda, kama vile wengine wakioa wazidi miili. Anaona mtu kwa sababu ana furaha kule nyumbani, na mwingine kila akioa azidi kukonda, una shingo ya konda tu, atizama watu hivi mpaka aweze kusema maradhi kunani bwana, hasina kitu. Mara muona zungumza peke yake, si tasbihi, matatizo. Kuna watu watembea barabarani, wewe za kumlaumu wanamkosa na gari, kisha kuangalia hivi hata haelewi kuendelea nini. He bwana, huoni njia? Haoni njia, kule nyumbani ampofushwa. Ana maneno amepewa huyo mpaka nywele za kusimama, hana raha kabisa, dhiki. Akiingia yeye alitiwa maneno tu, maneno tu, maneno tu. Mwanzo nyumba hujafanya, mwanzo hujanunua hii, mwanzo hujanunua pazia, mwanzo hujafanya hii, mwanzo hujafanya jamaa. Mwanzo si kuna maji ndani ya nyumba pia sifai kunwa. Na pengine kila kitu alhamdulillah Allah amemfungulia anacho katika vile vinavyohitajika, lakini bado maneno haishi. Wanawake badilikeni katika hili. Qala wala siyama an-nasaih allati tukhalifu ash-shar', hasa hizi nasaha zenye kukhalifu sheria Allah. Fahadha hadmun ba'da bina'in wa ifsadun ba'da islahin wa tadmirun ba'da ta'mir. Huku ni kuvunja baada ya kujenga. Badala mtu ajenge nyumba iwe na furaha, vunja. Kuharibu baada ya jambo lishatengenezwa na sheria ya Allah. Kushajengwa wewe wavunja, makosa. Na wewe jaribu katika nyumba. Mtu bwana aoa, maisha yake kuna vyakula vingine kila nyumba viko vyafanywa, kama pengine labda Ramadhani afanyiwa sijui nini faluda sijui. Jamaa ambiwa faluda, jua faluda nini? Faluda nini? Akifungua friji una mboga za mchicha tu. Kila akifungua friji una tomato tu. Kila akifungua bwana we. Anaoa huyo pia aenda kwa jirani, maana kiona ndio kitu nini? Awa mshamba maskini, maisha yake hajaona vitu hivi. Na kule mwenzake mashallah yuko mitandaoni, leo hiki kesho kile. Mume anatoa pikiwa vitu vya ajabu, mara wamuona jamaa amenona tu, na huku mwenzake akonda tu. Kuna nini leo? Leo utakula dagaa. Dagaa na nini? Na sima. Haya. Siku ya pili leo utakula nini? Utakula sijui atajua vituko vituko tu. Indigenous food zito hizo. Yeye wala tu zile za nyumbani. Mbona hizi Swahili dishes? Hakuna cha Swahili dishes. Watu wako kwenye ku-download nyinyi mkato hapo muendelee. Na kila siku mko kule kule tu, kule kule. Nini leo wali na papa? Ni kweli mzuri papa, basi mpike kidogo hivi, yani aonekane kama vile nguru, kumbe mpapa. Aonekane kama vile njodari kidogo. Basi jamaa, hivyo tu vitu hivyo vidogo vidogo vifurahisha. Yaweza kuwa mtele ni ule ule, mchuzi ni ule ule, lakini leo mpikwa hivi, kesho mpikwa vile. Hivi vitu valeta furaha ndani ya nyumba. Natoa mfano tu, lakini kuna mengi mengi ambayo yaweza kuona ni madogo, lakini yaleta furaha katika nyumba. Wa mata ma arafat az-zawjatu dawraha wa faqiha az-zawju dawrahu, wakati wowote mwanamke akijua kazi yake nini katika nyumba, na mwanamume upande wa pili akajua yeye kazi yake nini katika nyumba, istaqamat hadhihi alhayatu alusariyya, wallahi maisha ya familia yatanyooka. Hakuna wanaoishi na furaha isipokuwa wale wanaoishi kulingana na Uislamu ulivyoamrisha katika majumba yao. وبذل الجميع في سبيل الحفاظ عليه الغالي والنفيس, na watajitolea wote katika njia ya kuhifadhi ile furaha ndani ya nyumba. Kila jambo la ghali watajitolea ili ile nyumba ibakie na furaha, maadamu kila mtu ajua kazi yake nini katika nyumba. Ama ikiwa hawa, wallahi ya ikhwani, sasa hivi mpaka wako baadhi ya kina mama wana wasiwasi na binti zao, Mpaka waomba aswa. Maana haiwezekani hawa watoto wa kike wakusanywa mahali pamoja wakafundishwa dini yao. Hii jail inayokuja, ikiwa watu hawataidiriki kwa kufundisha watoto wao wa kike ilmu ya dini, basi mtakuja kusikia nyinyi habari za talaka zikiwa nyingi sana. Mtakuja kusikia hizo. Sababu ukitizama upande wa watoto wa kiume, wengi wao, hatusemi wote, wengi wao hawaijui dini yao. Na ukija katika upande wa watoto wa kike, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sababu tangu na hapo ni ngumu sana ilmu kufika kwa wanawake. Sasa hii kile kinachowafikia wao ni information mbovu tu ndio yawafikia watoto wa kike. Sasa fikiria wewe, amechukuliwa mtoto wa kiume katika jail hii ya hawa ambao hawaijui dini yao, kisha akachukuliwa mtoto wa kike ya hawa ambao hawajui dini yao, kisha wakaambiwa haya nyinyi sasa tengenezeni familia. Watarajia nini hapo? Watarajia kujenga hapa ama kuharibu? Na sasa hivi watu tayari waanza kulalamika. Kwa nini haiketi mwezi miezi miwili watu washaachana? Niwaeleza hapa, ikiwa mtoto wa kiume enda kumchukua mkewe, aambiwa na wenzake mpaka upige hii ndio utaweza wewe leo kuketi na mke wako, usipovuta hii huwezi. Kisha umwona mtoto maisha yake hajawahi, ampata marafiki waovu, avuta bangi siku yake ya kuoa. Niliwahi kueleza hapa, kuna harusi ilivunjika hivyo, mtu enda pale kichwa bangi, kichwa kibovu, na alafu siku ya kwanza yake sasa na mbangi ya kutoka Kisumu sasa hapo sasa, subhanallah, si harusi yavunjika hapo hapo. Huyu atakwenda kufanya nini kule kwenye harusi? Enda kumchukua mke wake, kichwa chake kimejaa stimu. Mwanzo yuanza pale pale, aweza mpiga makofi yule mke wake pale pale, ndio yuanza bwana salala, ndio leo anza kumchukua, aweza kumpiga makofi sababu akili yake haifanyi kazi. Sasa fikiria mwanamume huyu na wanawake hali ni hii, kutabakia majumba jamani. Watu wachunge sana, kila mtu ajue kazi yake ndani ya nyumba nini. Na yafurahisha sana yule baba anapokuja mtoto wa kiume kumtaka mkewe, awe atamuuliza, wewe wajua haki za mke nini na haki zako kwa mke wako nini? Hebu nitajie tatu. Ukimwona mfukuze, pige fimbo huyo, enda katafute mali akasome. Hilo litakuja kuleta majanga, hilo halina lijualo, hajui chochote kuhusu haki za mkewe wala mkewe ana haki gani juu yake, hajui. Sasa wewe unataka kuingilia jambo bila elimu. Si kila siku uambia wewe uenda haji bila kusoma. Mwanzo soma ndio uende haji. Wataka kutoa zaka bila kusoma, soma utoe zaka. Funga, soma, funga. Basi kama vile katika ibada ni hivi, na hii ni ibada kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad istakmala shatra dinihi, ukioa wakamilisha nusu ya dini yako. Hii ni dini. Kwa usije tu wewe na kichwa chako mchunga hapa, wataka mke tu, wataka mke. Wewe una kipi cha kupewa mke? Una kipi cha kupewa mke? Akaunti nono kaa nayo mwenyewe, wafikiria akaunti ndio akaa na nyumba. Muamala wako waishi vipi wewe ndani? Kwani wangapi ambao Allah amewafungulia katika dunia na wana moto ndani, na wangapi ambao hawana kitu? Mwanamume umeona hana kitu, lakini anajitambi huyo kubwa kweli kweli, washindwa ijitambi lintoka wapi? Amfuraha huyu nyumbani, si ati wala vizuri, apewa maneno tu mazuri. Akiingia jiona hakuna kama yeye. Ah, mashaallah, babake fulani kuja, mashaallah, karibu bwana. Apewa maji, hata friji ana yale maji ya mtungini, lakini apewa hivi, ajiona ashafika. Nini? Muamala mzuri tu. Na mwingine ukamwona ana kila kitu anachokihitajia, lakini aishi katika jahim, moto ndani ya nyumba. Baba na yake, mama na yake, na watoto wana yao, kila mmoja na yake. Kwa kuna dharura ya watu kufundishana kila mtu kazi yake nini ndani ya nyumba. Watu wakishajua kazi zao, biidhnillah mambo yatatengenea.
ومن هنا يجدر أن تبث عدة رسائل لطيفة في مقصدها. أولا، hapa kuna barua na risala kwa mume, na kuna risala kwa mke, na kuna risala kwa rafiki yake mke, na kuna risala kwa rafiki yake mume. Tutakuja kuzipa moja baada ya nyingine kikao kitakachokuja inshallah. Mke tumwambie nini, mume tumwambie nini, rafiki yake mke aambiwe nini, maana marafiki zake pia, na rafiki zake yule mume waambiwe nini. Hayo tutakuja kuyazungumzia inshallah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.